Kuna muda watu ukiwaambia mapenzi ni upofu hawakubali. Kuna muda ukiwaambia ukipenda ni sawasawa na kichaa aokotaye makopo, kwa maana hata afanye nini hawezi kuacha, kwa sababu kile kimekuwa ni kama kipaji chake. Kuna muda watu ukiwaambia mtu anaweza akalia kama mtoto mdogo kwa ajili ya mapenzi, wengine wakakataa. Lakini kama wewe utakataa kwamba unaweza ukalia mtu mzima na ndevu zako kwa sababu ya mapenzi, ukakataa, wewe utakuwa huyajui mapenzi. Sasa mimi niseme, mimi wakati niko kijana wa miaka 18 nilishawahi kumpenda mwanamke. Lakini mimi nilijitahidi, wengine hawawezi kusema, lakini mimi nilijaribu nikamwambia mwanamke yule nampenda. Lakini kila siku nilikuwa nikifanya vile vitu, lakini mwanamke yule alikuwa hanielewi. Nakumbuka mwanamke yule alikuwa akisoma shule, siwezi kutaja ilikuwa ni shule gani. Lakini mimi kwa sababu ya mapenzi yangu nilikuwa nikiweza kumpeleka yule mwanamke shule, yani nachukua baskeli na pekecha kutoka hapa kwenda kule. Na ni safari ndefu sana, lakini sikujali. Nilijua kwamba nikifanya yale ninaweza at least kumfanya yule mwanamke anipende. Lakini nilifanya vile muda wote, bado sikuishia pale, nikamwambia, lakini mwanamke yule hakuwahi kunipenda. Japokuwa nagundua labda huenda tatizo ilikuwa ni umaskini wangu, kwa maana mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa siwezi hata kuwa na shilingi 2,000 ya kusema nimpe mwanamke. Na familia yangu mimi ilikuwa ni ya kimaskini sana. Labda huenda ikawa ni sababu ya mimi kumkosa mwanamke yule. Lakini wapi, nilifanya vitu vingi sana kuonyesha kwa mwanamke yule nampenda, lakini wapi, hakuwa na mimi. Sasa mimi napenda kukwambia, kama ukigundua mtu anakupenda, mchunguze, kisha umfikirie na uwe naye kwenye maisha yako. Maana yake, ukipoteza mtu ambaye anakupenda kwenye maisha yako, kumpata mtu ambaye anakupenda ni kazi. Kuna mtu anaweza kukupenda wewe kwa sababu ya uzuri wako na pesa zako. Pindi ukiwa hauna anaweza kukuacha. Lakini kama wewe umepata mwanamke anakupenda au mwanaume na anakuambia na ukagundua yule anakupenda, hebu fungua moyo wako, mpe moyo wako, kwa maana kumpata mtu kama huyo katika maisha yako ni shida. Lakini mimi nashukuru Mungu, sasa Mungu amenipa mwanamke wa maisha yangu. Huyu niliye naye sasa ananifaa, maana anatenda yale niyapendayo mimi, maana yeye ananipa kile nikiombacho mimi. Mimi hata kama nikiwa sina pesa, mke wangu akiwa na pesa, naona ni ya kwangu. Najivunia kuwa naye sasa. Huyu nitampenda milele. Namshukuru Mungu kunipa mwanamke huyu, kwa maana yeye anitendea vile nipendavyo mimi. Maana yeye nikimwambia hichi sikipendi, anasikiliza na kutenda. Sasa angalia kwenye maisha yako, upate mwanamke au mwanaume ambaye unaweza kumwambia kitu akakuelewa. Lakini kama utakuwa na mwanamke au mwanaume hawezi kusikiliza unachomwambia, anatenda anavyopenda yeye, huyo hajakupenda. Mtu anayekupenda anatenda wewe upendavyo. Mtu anayekupenda hawezi kupenda pesa yako. Mtu anayekupenda hawezi kupenda gari lako. Mtu anayekupenda wewe ukiwa hata baskeli huna, atakupenda. Tena akisikia kuna mtu anakuchezea wewe, yeye yuko tayari kufanya chochote kwa sababu yako. Hata kuua anaweza kwa sababu yako. Si kwa sababu wewe ni mzuri sana. Hapana, moyo wake umekupenda wewe. Kupendwa raha.